Katika sehemu ya pili ya Elewa Sheria, ambapo leo hii tunaangazia sheria za uchaguzi na vile vile matakwa ambayo wanatakiwa wale ambao wanataka kuwania viti mbalimbali na wagombea mbalimbali, na vile vile vyama vya kisiasa vinastahili kufanya nini. Tayari tushagusia matakwa ya vyama vya kisiasa, pia wale ambao wanataka kutegemea ama kuwania viti hivi wakiwa wagombea huru ama wasiwe na vyama vyovyote wanatakiwa kujiweka vipi na wanatakiwa kuwa katika chama gani ama wasiwe katika chama kufikia wakati gani? Manake makataa yamewekwa kwa kila ambaye anataka kuwania nyadhifa mbalimbali, wakati wake ni huu, afanye hiki afanye hivi. Tuende kwa wakili aweze kutueleza zaidi hawa watu wengine wanatakiwa kufanya nini sasa hivi, ikiwa ni mmoja baada ya mwingine. Tukiona kwanza, tuanze na kile kiti ambacho kinagombewa na wengi kabisa katika taifa hili la Kenya, kiti cha MCA.
Kiti cha MCA, wewe kama wataka kuwa mwakilishi wa wodi, lazima uwe ni Mkenya, lazima uwe una kitambulisho na lazima uwe uko katika ile wodi ambayo unataka kusimamia. Kile kiti cha MCA kina kura zitapigwa tarehe 9. Lazima uwe umefikia kiwango cha kidato cha 4, form 4. Kumbuka kulikuwa sheria ambayo ilipitishwa ya kwamba lazima uwe na degree. Mimi mwenyewe na mawakili wengine kupitia ule mtandao wangu wa Sheria Mtaani na Katiba Institute, ile sheria iliweza kusimamishwa na koti na kuondolewa. Kwa hivyo wewe tafuta certificate yako, lazima uwe katika chama fulani ama uwe ni independent candidate na uweze kuweka makaratasi yako kwa IEBC. Kumbuka katika sheria za Kenya, kusimama katika kiti ya MCA kwa eneo wodi sio lazima uwe registered pale. Unaweza kuwa uko registered kwingine, lakini una uhuru wa kuuliza kura mahali wodi yoyote, lakini onyo ni kwamba hutajipigia kura ikiwa hujakuwa registered katika ile ward ambayo wewe unataka kupigiwa kura.
Tukisonga kiti kingine ambacho ni kiti cha mbunge, naye mbunge matakwa yake ni gani? Anatakiwa kufanya nini? Ni wakati gani labda malalamishi ambayo ni ya kutoka kwa mbunge kwenye chama vile anafaa kuwasilisha malalamishi yake? Kama ana wale wanasema kwamba oh, huu uteuzi ulikuwa wa maonevu.
Mheshimiwa pia ambaye anaitwa mbunge wa eneo la constituency lazima pia awe amehitimu shahada, degree. Kumbuka sio degree ya kwenda River Road na ukajitengenezea, ile degree ambayo inakubalika na katika ile inaitwa taifa la Kenya. Pili, lazima ule jamaa awe ana kitambulisho. Tatu, atakwenda kwenye IEB, kwenye either kama independent candidate ama atakwenda kama mbunge ama mwanasiasa kutoka chama fulani. Basi taratibu za kuacha kazi kama yeye ni mfanyikazi wa dola, taratibu za kuingia kwenye vyama na kutoka, hizi taratibu zote zinafuata kila mtu, awe ni rais, awe ni mbunge, awe ni women rep, awe ni MCA, zile taratibu za vyama. Kitu kitakachokuwa tofauti ni siku ya kwenda kupeana makaratasi yako. Yeri, kitu moja pia tulisahau kuzungumzia ni kwamba ule uteuzi wa vyama, political parties nomination, wakati umemalizika baada ya siku 7, kuna siku 10 za ule ugomvi kutatuliwa. Only 10 days. Baada ya ile 10 days kupewa, basi pia nimeelezea kwamba wale watakaong'ang'ania kiti, campaign time imeorodheshwa. Hakuna campaign inaanza 7 mpaka 7. Huwezi enda kufanya campaign saa 7 saa 8 usiku.
Wewe utakamatwa, na wewe hata kama unaenda kukula pesa usiende pale wakati ambao muda umekwisha.
Wakili, umezungumzia swala moja zuri hapo kuhusiana na kampeni za wale watakuwa kwenye vyama. Katika uchaguzi wa mwaka 2017 tuliona wengi sana wakishiriki katika uteuzi wa vyama vya kisiasa, wakiangushwa, wakiruka katika uchaguzi wakiwa wagombea huru. Je, hii mianya iliyokuwepo mwaka 2013 kisheria imezibwa ama bado mianya iko wazi? Niingie mimi ODM nianguke, niende peke yangu tu?
Tarehe ya majina ya chama ni tarehe 28 Aprili mwaka huu. Tarehe ya wale ambao wanaitwa independent candidate ni tarehe 2, ishafunga Mei. Tarehe ya wale independent kupeana majina yao kwa IEBC na lembo zao ni tarehe 13 Mei. Mambo yanakamilika. Nomination ni 29th May. Wewe hutakwenda nomination utoke uende kuwa independent candidate. Wewe hutaenda nomination na UDA ama na KANU ama na Azimio utoke. Basi, na nimeelezea watu watakimbia kwenye mawakili, sisi tutawakula pesa bure tukiwadanganya kwamba tutakwenda kotini kwa sababu umekatazwa na IEBC kusimama. Sikiza leo, hakuna ile party hopping unless hii gazeti notice iweze kutupiliwa mbali. Wewe unaitwa Yeri, wewe unaitwa Omari, na ukiamua unaitwa Omari utakufa na jina lako na uvundo wako na harufu tamu yako mpaka siku ya mwisho. Hautarukaruka vile tulivyoona wakati ule.
Kweli maanake wengi waliruka sana.
Lakini yani wakiniletea fedha mimi nitawaambia kuna mwanya. Nimekuambia kwenye runinga safi KTN News hamna mwanya.
Lakini mwanya haupo kiukweli. Lakini je, sheria ambavyo IEBC itaangaliaje, itazingatiaje kwamba vyama vya kisiasa vinatenda demokrasia ya haki katika kila mwaniaji pale?
Kuna IEBC na kuna political parties, the registrar wa political parties mwenye nguvu kuangalia internal democracy katika vyama vya kisiasa. Wiki ijayo tutakuwa tunaangalia ofisi ya Registrar of Political Parties na ni jinsi amewekwa pale ili kuhakikisha kwamba wewe usidanganywe, ulaghaiwe, uambiwe wataka kuwa MCA pale ile ward yangu ya Nyamira pale, wewe lete milioni 1 tutakupa tikiti. Basi ule jamaa anapotea kwa sababu hata kile chama ni gushi, ama pia wamekulaghai na wapea tikiti mtu mwingine. Kuna afisi maalum ambayo inaitwa Registrar of Political Parties, na wengi mmeanza kuona zile fujo zilizopo kwenye bunge la taifa na leo na jana, sijui jana na leo kwenye bunge la Senate ni hizo hizo kwa kuonyesha how do we control the democracy of political party. Hayo tutayaangazia kwa undani zaidi, lakini kwa sasa pia nguvu kabla hazijatolewa na ile political parties bill, nguvu zile ziko na chairman na ile ambayo inaitwa IEBC. Kuna adhabu ambayo inaweza peana chama na kuna zile adhabu inaweza peana wagombea wa viti ambao watakuwa wamekiuka zile ambazo ni sheria.
Na kwa haraka haraka naona tumebaki na kama dakika 10 hivi, tuangalie rais naye na gavana wanatakiwa kufanya nini. Rais wale ambao watakuwa wamepata vile vyeti vya kuwa marais katika vyama vyao watawasilisha vyeti vyao vya uteuzi wakati gani kwa Chebukati? Maanake lazima waende wenyewe mbele ya Chebukati, ni wakati gani? Malalamishi ya chama wakati hayo ni wakati gani? Malalamishi ya chama pia nafaa yawe yametatuliwa yote.
Taratibu zile za nimesema, kura ni tarehe 9.
Ule ambaye ni mgombea wa kiti cha political party kama rais, jina lake lazima liwe limepeanwa kwa IEBC kufikia tarehe ile ambayo nimesema ni tarehe 29 mwezi wa 20, mwaka wa mwezi wa Mei. Ikiwa jina lake lina utata, basi IEBC itakuwa imeclear zile dispute za zile jina baada ya 31st May 2022. Kwa hivyo ikifika tarehe 6 shida zote, ama ikifika tarehe 10 mwezi wa 6 tutajua nani ambaye atakuwa ni mgombea wa kiti cha urais kwa tikiti ya chama fulani ama chama fulani. Alafu majina yale yatakapopeanwa, IEBC huenda ikasema pengine kuanzia tarehe 15 mwezi wa Mei majina yale yatapeanwa, sababu official campaign itaanza tarehe 29 mwezi wa Mei hadi tarehe 6 mwezi wa August. Official campaign ya rais ya viti 6 wa Kenya, chukueni hizo tarehe kuanzia 29th May mpaka tarehe 6 Agosti ndipo campaign inaendelea.
Ofisi.
Kumbuka kampeni inamalizika tarehe 6 Mei, August. Tarehe 9 ni kupiga kura. Kwa hivyo kutoka tarehe 6 hakuna siasa, hakuna campaign. Ile campaign ya mwisho ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Wakili, lakini tunaona kwamba kila eneo sasa hivi ukipita katika maeneo naishi unaona sijui chagua Maweni, Yeri, Maweni MCA, tayari kuna michoro michoro mingi. Je, hii ni rasmi kwamba tushaingia katika kipindi cha kampeni? Maanake kwa kisheria tunaona kwamba rasmi sheria za kampeni zinafaa kuanza tarehe 29 Mei, lakini saa hizi hao wanaofanya hivi wako hatiani, wanafaa kuchukuliwa hatua.
Kuanzia Ijumaa wiki jana ni hatia mtu yeyote kushiriki kwenye sarakasi zinazoonekana kama ni campaign. Official campaign inaanza tarehe 29 Mei. Kwa hivyo wale walikuwa wanatembea ovyo ovyo wakiweka mabango, wakiweka nini, najua kuanzia wiki hii IEBC itapeana ilani kwamba ni hatia, na yule ambaye ana nguvu za kukamata na kushtaki watu, zile ambazo kumbuka tumesema code of conduct ambazo tutaziangalia next week, ni zile ndizo zinalazimisha vyama na wagombea kufuata hizi taratibu. Kwa hivyo ni hatia kufanya kampeni sasa. Zile kampeni tunazoziona zikizurura Kenya mzima zilizimwa siku ya Ijumaa kisheria.
Lakini pia naona kwamba kuna utofauti kidogo. Wale wanaotafuta urais wao wanaanza tarehe 29 Mei. Wale wanaotafuta viti vingine tunaona kwamba wengine wanaanza tarehe 1, wengine tarehe 2 Juni hadi tarehe 6 ndio rasmi kwamba wengine wameanza kuruhusiwa kuanza kampeni zao, lakini mwisho ni tarehe 6 Agosti.
Safi, hayo ndio ukweli, sababu rais atapeana mapema, siku ya kupeana nomination yake ni tofauti. Kwa hivyo wote wameorodheshwa, lakini official campaign ni siku hiyo tarehe 29, na official campaign ya kufunga ni ile tumesema tarehe 6 Agosti.
Na wawaniaji
Na tumesema kwamba campaign of official time ya campaign yeri ni kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni.
Na wale wenye kuja nyumbani majumbani kuzunguka kwenye majumba yenyewe baada ya saa 12 jioni wanaingia kila kijumba wakipiga kampeni, ile nayo ni vipi?
Ile mambo sasa watu watakamatwa, zile vitu zinaitwa eti house to house, home to home campaign.
Lazima itafanyika kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni. Yaani tena Wakenya wengi wataandikwa kazi kama agents. Agent wa MP, agent wa raisi, agent. Ni kazi, watu wataandikwa kazi. Jina lako kama wewe utachaguliwa kama agent wa Danstan Omari kule West Mugirango, lakini nilisema sitasimama, ni ndugu yangu Steve Mogaka anasimama. Ikiwa wewe utakuwa ni agent, jina lako lazima liwekwe kwenye IEBC kufikia tarehe 25 Julai. Huwezi enda kuteuliwa agent siku ya kupiga kura. Eti wakuja unasema mimi nimeteuliwa kuwa agent leo. Ma-agent watapewa stakabadhi maalumu na majina yao yatatumwa kufikia tarehe 25 mwezi wa Julai. Kwa hivyo ndiposa zile kura za tarehe 9 ijulikane na iwekwe kwenye system agents wale ambao watakuwa pale. Kwa hivyo usilaghaiwe kwamba wewe utakuwa agent na hujapewa, jina lako halijakwenda kwenye commission kufikia tarehe 25 Julai mwaka huu.
Kwa hivyo kama wewe unataka kuwa ajenti wa mwanasiasa yoyote ama anayewania kiti chochote, lazima jina lako liweze kupeanwa mapema awali, kwa sababu tumeona kwamba visa kama hivi, unafika katika vituo ukiwa unatafuta taarifa, unasikia anasema kwamba oh, maajenti wangu wamezuiliwa kutoingia. Hii inalenga kuondoa mizozo hiyo ama malalamishi kama hayo ambayo yamekuwa katika chaguzi hizo za nyuma.
Kabisa, hayo ndio yalivyo kweli. Wale ambao watakuwa ni ma county governor, nasikia yeri watafuta ugavana, lakini hujaniambia, ni mimi nimekubandika tu. Ikiwa utakubali kwenda gavana, siku yako ya nomination ni tarehe 4 Juni hadi tarehe 7. Kwa hivyo kama mtu wako ni governor, kufikia days of nomination ni kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 7. Kama wewe ndio governor unang'ang'ania kiti kile cha governor.
Hapo kwa gavana nataka nikuulize swali bwana wakili. Je, naibu gavana anayetaka kuwania ugavana sharti ajiuzulu?
Naam.
Na wakili Danstan, sijui umelipata swali langu. Naibu gavana ambaye yuko mamlakani sasa hivi na anataka ugavana tarehe 9 Agosti, sharti ajiuzulu kama vile wengine? Na mtakuwa tukizungumza naye bado wakili, tukiwa tumesalia na kama dakika moja au mbili hivi kumaliza kipindi hiki, tukizidi kukufahamisha na kukuelimisha kuhusiana na masuala mazima yanayofungamana na sheria za uchaguzi. Ni kipi ambacho mwaniaji mbalimbali wa viti vya uchaguzi anastahili kukijua na kukifahamu. Makataa yote ambayo yamewekwa na IEBC, tunazidi kukueleza kuweza kufahamu, manake kila mwaniaji anapewa makataa yake ambayo yanafaa kuwekwa na kufuata. Ikiwa ndio swali langu la mwisho tukimalizia kipindi hiki bwana wakili, ni kwamba kuna wale manaibu gavana ambao wanataka kuwania viti vya ugavana ama kuwania ubunge, ni sharti pia wao wajiuzulu? Manake kumekuwa na hii minong'ono na naona katika sheria hii haijazungumziwa zaidi. Je, wao pia ni sharti wajiuzulu tarehe 9 ama wataenda mpaka mwisho kama vile magavana ambao wako mamlakani?
Sheria zilizomo, ule ambaye ni rais, kama angekuwa anang'ang'ania kiti chake hatajiuzuru. Naibu wake kama William Ruto hatajiuzuru. Ule governor ambaye ako pale hatajiuzuru. Naibu wa governor hatajiuzuru. Wabunge, bunge litafungwa, lakini ikiwa kutakuwa state of emergency wataitwa na kukaa. Kwa hivyo hawajiuzuru. Wale wanaojiuzuru ni wale ambao wamepata vyeo kwa minajili ya interview, wafanyikazi wa umma ambao wale wanaitwa public servants and civil servants, lakini ambao wale wameshikilia nafasi ya executive, zile nafasi zao watakuwa wakizihifadhi Lakini kuna kesi mahakamani, yule Mtata ameshtaki, hatujui uamuzi wake, ya kwamba pia hata wao waondoke, wang'atuke ofisini.
Naam.
Tutajua mbichi na mbivu.
Kauli yako ya mwisho tukifunga kipindi hiki leo.
Kauli yangu ya mwisho Yeri ni kwamba Wakenya fuata sheria. Wakati huu hatutaki tupate fujo, hatutaki mtu aumizwe, hatutaki kusikia mambo kura zimeibiwa. Sheria sasa ziko, kila sheria imepewa nguvu zake. IEBC na zile asasi za kufanya kazi zina nguvu zake. Kila Mkenya unahitaji kufuata hizi sheria. Ndio maana shukuru runinga ya KTN News imekupa nafasi kwa wakati huu, tunakufunza usije ukasema hujui. Kila siku ya Jumanne sikizeni tukiwa na Zubeda na Yeri tukiwafunza sheria za uchaguzi, kama wewe Mkenya, kama mgombea kiti, kama chama kilichoko pale, ili tusije tukapata uchaguzi ambao hauonyeshi the general will ya taifa. Kwa hivyo makinika na sisi siku ya Jumanne wakati kama huu.
Mimi sina la kuongeza ila kutamatisha kipindi hiki nionavyo umeyafahamu. Wito umeweza kusikia kutoka kwa wakili Danstan Omari ni papa hapa tu kila siku ya Jumanne kuanzia saa 12 hadi saa 1 tuweze kukuelimisha na kukufahamisha. Kama alivyokugusia, wiki ijayo tutakuwa tunakuja kuangalia sheria za yule ambaye anasimamia vyama vya kisiasa, mamlaka yake anatoka wapi, jukumu lake ni lipi, anafaa kufanya nini, na vyama vya kisiasa vinafaa kuwasilisha nini kwake. Hapo ndipo nafika tamati. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Siku nyingine tena tuonane.